Hapa ni Amani Complex na zinaendelea harakati kwa ajili ya mchezo wa Jumamosi wa Ligi ya Mabingwa Afrika, mchezo ambao mwenyeji ni Young Africans, mgeni ni CBE. Nataka nikuonyeshe miongoni mwa mambo ambayo yanaendelea hapa. Yuko afisa habari na mawasiliano wa Young Africans ALLY Kamwe akiwauzia tiketi mashabiki wa Yanga ambao wamekwisha kuanza kununua tiketi mapema za kuingia uwanjani siku ya Jumamosi kwenye mchezo dhidi ya CBE, mchezo ambao unapigwa kwenye dimba hili la Amani Complex. Mwenyekiti wa wasemaji Afrika, mwalimu wa wasemaji, meneja habari na mawasiliano ya Young Africans anauza tiketi hapa. Lengo ni kwa ajili ya kuwahamasisha mashabiki wa Yanga kununua tiketi kwa wingi na kujaza uwanja wa Amani Jumamosi, siku ambayo mchezo huo utapigwa. Mchezo utapigwa saa 2:15 za usiku, ndio muda ambao kipute kitaanza kupigwa na CBE atakuwa mgeni wa Yanga kwenye mchezo huo. Yuko hapa meneja habari na mawasiliano ya Young Africans. Mimi nazungumza naye kidogo, wala watupe kile ambacho anaweza kutueleza. Na zoezi laendelea, shekhe.
Hapa na kadi hapa.
Unaiskani. Alafu na submit.
Ewa.
Juzi humo.
Yeah. Niangalie kwanza.
Unajua hapa kuna hatua mbili hapa. Hatua ya kwanza sababu tunatumia mfumo wa N-card huko. Ukija hapa unalipia hii kadi. Watu wengi kwa Zanzibar hii hawana. Walipia kadi kwa shilingi 1000. Unakuwa ushapata sasa kadi yako ya N-card. Kama bwana tayari hapa kashapata kadi yake sasa N-card. Sasa ametoa 5000 apate sasa tiketi yake sasa ya jukwaa la saa. Ndio bana.
Sisi tunataka tupige watu bwana.
Kuja kwenye mechi hapa.
Makundi tunatimba hapo.
TFF.
F mechi hii hapa.
Ndo kwanza kumechangamka.
Umeelewa sasa ndugu yangu eh?
Nishaelewa.
Kuja hapa.
Hapo sasa hivi sasa anachunua ni tiketi.
Hapa tunaendelea hapa.
Anachagua nilia atakayo sit.
Hii hapa 5000, hii hapa kalipia.
Yeah. Na submit.
Submit hapa.
Scan card.
Tiketi moja. Umeona? Tayari sasa hapa.
Semaji.
Niambie mwalimu.
Anapewa risiti ya pili ya tiketi.
Kwema?
Kwema.
Ah. Uko tayari sasa.
Ewa.
Sasa
Ukija Jumamosi inshallah unaingia.
nipe na mimi.
Na mimi nataka mbili.
Nataka mbili. Ah, kadi unazo tayari.
Kadi zangu
Kadi unazo tayari.
mimi nataka bongo ni kadi zangu tuna bongo.
Shehe. Mbili huyo anataka.
Kama sina salio
Haya.
Shika hela hiyo.
unaweka
Sisi Yanga yetu.
Kadi unayo?
Kadi mbili hizi hapa anazo.
Sisi hapo
Ah, sawa.
Yanga?
yetu.
Yanga yetu 5000 5000 mbili hizo. Watu wamemasika huku.
makundi tayari.
Kukuona wewe pia hapo unauzia tiketi wamehamasika zaidi.
Mzigo wa kwanza umetoka huko. Chap kwa haraka, yani haina kuchelewa. Moja hiyo hapo hiyo. Rudi nyuma. Hapa tunaongea hapa na serikali, ikiwezekana Wazanzibari wakae mpaka kwenye chini kwenye mzunguko kule.
Na mzunguko.
Mechi kubwa hii.
Semaji, nataka VIP
Walivyo wengi.
Walivyo wengi.
3.
Nataka VIP 3.
VIP 3.
Amepata.
Tayari. Zipo mzigo wa kutosha upo shekhe hapa.
Ya, usijali shehe. Unajua
Baba hizi nguu ile.
Baba hapo ukija wewe tu uje nazo. Shida kubwa hiyo ni nini? Waambeni na wengine. Usije siku ya mechi hapa ukanunua tiketi, mtu yupo nje na kadi yake anakuuzia.
Baba
Wizi wanakuwa ni wezi hao.
haiendi.
Tiketi zinauzwa kwenye mashine hapa.
Nikatie hii kwanza, humo sina salio.
Hii VIP moja, si ndio?
Hii moja nataka ninunue mbili, wanitumia hela jamaa sasa hivi.
Ah, shika hela hiyo. Huyo anunua VIP.
hiyo VIP 30.
VIP 30 hapa.
Nataka 3.
Nataka VIP 3.
Mimi nitoe mwenyewe sasa.
Kama huyu ana familia, si ndio?
Niko na brother zangu hapa.
Ah, ndo zako sasa.
Si muhimu, si ili watu wawe wengi.
Lakini
Kuna watu na chati chatigi unanijibu vizuri rafiki yangu. Fikiri utani huo?
Kumbe mshawahi kuzungumza.
una baya. Ah, msikilize mmoja mwananchi.
Kumbe mshawahi kuzungumza.
Tunazungumza vizuri sana. Namkubali kwa sababu ni mtu wa watu.
Lakini kumuona mara kwanza leo ndipo muona.
Anajua umuhimu wake.
Yaani kuonana naye hivi kwa hivi.
Hata ile tushaonana hapo siku ile ya Azam finali. Hapa tukachukua lile kombe tamtamu lile.
Sasa sema na matokeo, sema na matokeo. Na matokeo.
Kwa tunang'ana na matokeo yale ambayo tuliwapiga kwa penalty lile.
Moja tayari, bado mbili hapa.
Bado mbili. Sasa wale wengine kadi hawana nitawachukulia.
Kadi wanunulie hizi hapa bukubuku, kadi zina bukubuku.
Okay.
Kadi bukubuku unawalipia, si ndio bwana?
Kweli.
Afu wewe mbona uchangamki watu wa tiketi
Ete 30.
30 ya kwanza, 30 ya pili.
Ya pili.
Bado sasa buku mbili ya kadi.
Buku mbili ya kadi.
Ili kadi mbili uweze kuzilipia.
Sijali, hiyo ipo.
Ipo hiyo eh.
Kwa kijumla ukanunua tiketi tatu za VIP.
VIP.
Tiketi tatu za VIP. Sasa huyu kwa sababu kanunua na kadi, tunaanza kusajili kadi, si ndio bwana?
Ndio.
Wasajilishie hizo kadi.
Shika.
Na siku ile nilikuwa VVIP na akina Esi hapana, tukimbia huko bosi wangu, tulivyoshinda tukamtoa ndani huko.
Twende. Namba ya simu. Namba ya simu
Namba yangu ya simu 0783 42 53 51.
783 42 na 3. Jina
Bosi Makanya.
Makanya.
Bosi. Nasubiri nyie tu tiketi tayari hapa za
Hapo jina lake.
Makanya. La mwisho jina mawili.
VIP. Mswaga MSWAGA.
Swaga. Ndio bwana. Check in hapa.
Halo.
Usikani kwa, si ndio?
Nitumie moja kwa moja kwenye simu.
Mbona mambo eh? Mambo rahisi kweli kweli bwana.
Weka hata ya Tigo au ya Airtel zozote tuweka inafika.
Sawa, una confirm hapo. Na submit.
Yes, semaji anaukatia tiketi hapa la VIP.
Hapa inasema kadi tayari na ishasajili na namba tayari na kadi.
Hiyo namba tayari, hiyo namba utaje hiyo tayari ina kadi. Hiyo namba ya simu uliyoitaja hiyo tayari ina kadi.
Ina kadi. Kwa hiyo nikupe za kwao wale wawili.
Namba namba nyingine, lete namba zao.
Hapo sawa.
Unaona maneno hayo sasa?
Boss kazi subiri.
Kwa hapo ukija kujisajili kama tayari namba yako utumia kwenye kadi, inabidi ubadilishe namba ya simu nyingine.
Inakataa. Okay.
Pata kadi mpya, lete namba mpya hiyo.
Nakutajia hii hapa. Maana hii ni ya kwangu, nisajilia dawa huko.
Alo, taratibu koje?
Taratibu hapa shekhe ni rahisi sana. Tunauza tiketi za mechi ya Jumamosi.
Haya, tuna
Tiketi zote ziko hapa. Kadi ile sasa kama una kadi unayo yani kadi. Hii kadi inauzwa shilingi 1000. Kama unataka tiketi 5000 maana yake unatoa 6000. Unauziwa kadi na unapewa tiketi yako. Kama tiketi 10,000 eh?
Hiyo kadi baadaye inatumikaje huko mbele?
Kadi inatumika kote ambako mechi inachezwa, kukitumika mfumo wa N-card ndio unatumia.
makundi tushaingia hapo.
Lakini pia kadi hii ina faida nyingi kweli kweli shekhe. Kadi yako Yanga unayo usajili ya Kinet, ile pia inatumika kwenye usajili.
Makundi tushaenda. Boss, nakutajia namba hiyo.
Yaani kifupi ni kwamba hii kadi ukiipata unaendelea kwenye mechi zingine ambazo zitakuwa inatumika.
Unaitunza hii. Nyingine. Sasa ngoja au lipite tena kwa watu watunza hii.
Haulipii.
Kwa kazi yako ni kununua tiketi tu, sio kadi tena.
Sasa ngoja nimalizane na bwana hapa afu nikurudie.
Kutajie mkuu. Kulipia
Kulipia hapa hapa. Unapia buku unapewa kadi unalipia na tiketi.
Hiyo siku nyingine unalipia tu hapa hapa popote pale.
Siku nyingine ukija sasa una buku, unakuja na kadi yako na kiingilio, mambo yanakwenda. Lete namba shehe.
Uzuri wa semaji anatoa elimu kwa watu wafahamu umuhimu wa system.
Lete namba.
07.
Hiyo Zanzibar hiyo shekhe.
Mambo yetu hayo.
07
72
72
0772 28 33 17.
28 17.
Huyo anaitwa Filipo.
Tuna verify tena?
Haina shida tu.
Tusubmit.
Unaweza kumbadilishia na jina au hivyo hivyo, hata kama ni tofauti mali namba hiyo.
Muhimu namba tu.
Okay. Mwingine huyo hapa.
Namba tayari tena hiyo inakaa ishakuwa na kadi tena.
Ni namba sio kwa kadi hiyo toa.
Uliotoa.
Huyo mtu ana kadi tayari anasema.
Huyu jamaa ni kadi mbona ana thamani hapa hapa na mmoja. Tuende kwa huyu.
Muulize.
Basi tuendelee na wao.
Ngoja nimmalize huyu kwanza hapa.
Tuende kwa huyu.
Tuendelee na wao.
Kwa hiyo bosi, ukiwa una kadi
Ngoja nirudie huyu bwana.
Niwekee pembeni za
nyumbani ukiingiza hiyo namba
Hizi hapa ziko pembeni hapa, wala usijali eh.
kwangu sema. Ngoja ni
ukiwa una kadi halafu sasa ukitumia namba hiyo hiyo inakuwaje?
Ukiwa una kadi namba hiyo hiyo inakataa.
Ehe.
Kadi moja namba moja.
Kwa lazima nichukue kadi ya kule niletee huko ambayo niliyokuwa nayo
Kadi ipi hiyo? Ehe, ile kadi ya N-card au kadi ya Yanga ambayo ulijisajili kama hii.
kama hiyo. Eh.
Au kadi ya Yanga ile ya usajili wa Yanga.
Yaani mimi nina kadi kama hii.
Basi kama unayo kama hii, ukija hapa na 5000 tu unaingia. Ehe, register ndio? Ah, namba ya simu
0778 26
78 26
Sasa namba nyingine unatunga namba kichwani.
31
1.
Wewe unatunga namba ya mtu afu mwenyewe iko humo.
37. Na jina la hiyo nanili Masudi.
Jina lako tu wewe. Ijumaa.
Supu ni Jumaa.
Supu tunakunywa Ijumaa eh. Kuna madrasa moja ipo pale Kilimani pale, unafahamu?
Bwana
Kubwa kongwe ile inaitwa jina yake inanitoka. Naenda kunywa supu pale. Muona sasa hapa huyu tayari huyu.
huyo tayari.
Kadi.
Hebu tutume.
Kadi. Sasa tiketi, wapi tiketi hapa?
Football ticket.
Hapa.
Eh? Mimi nimekuuliza tu mzee mwenzangu.
Nakuja hapa Yanga na CB. Tiketi 5000 hii hapa. Chini hapa una submit.
Mimi nimewambia tukachukue kadi. Sasa unatumia namba gani?
Mzigo tayari. Umeona bwana? Chap kwa haraka yani.
Mambo ni fast.
Kwa hiyo ukija wewe Jumamosi na kadi yako tu.
Namba zishapatikana eh?
Hiyo tu ukija hapa mlangoni.
Nataka niweke ya huyu kwanza.
Yaani akisha namba haijawahi.
Yaani wewe ukishafika mlangoni wakishaweka wanakwambia sehemu ya kwenda, wala usijali.
Kazini. Twende tuweke ya Haji kwanza hapa.
Okay.
Sababu ni
Tutarudi kwenye kumsajilia sasa huyu VIP huyu.
Twende kwa huyu kwanza.
Hapa sasa hivi bado kibao anachukua.
Diego, niambie Diego.
Atumalize kwanza.
Usajili wa Young Z vipi? Usajili wa zoezi la Young Z kwa hapa Zanzibar vipi?
Kwa hapa Zanzibar.
Young Z.
Kwa hapa Zanzibar tayari tuna viongozi ambao tunawatengeneza, ambao nafikiri wiki ijayo Jumatatu tutatangaza viongozi wote wa hapa ambao wenyewe mtajisajili kwa hapa. Mshafika watu 100 tu tunafanya uzinduzi wa tawi. Matawi tumeyavunja sasa hivi kwa mikoa. Kuna Young Z Dar, Young Z Zanzibar, Young Z Dodoma, Young Z Morogoro. Kwa hiyo Jumatatu tutawatangazia viongozi ambao ndio mtajisajili kupitia hapa.
Mimi naamini tutavunja rekodi.
Tutavunja rekodi.
Tukavuruge pale Forodhani pale.
Tukafanye Forodhani. Sawa, lete namba Leta wazo, leta wazo.
Leta wazo.
07
77 22 38 92.
Jina
Huyu anaitwa Haji.
Haji
Kombo.
Haji Kombo.
Sijui Kombo, sijui Nondo, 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 sorry.
Bado kalipia kadi tatu, unakumbuka?
Za VIP tena.
Hamna ya VIP tatu kalipia mwamba. Alete moja kadi yake.
Hiyo imekubali eh?
Ndio tunakwenda hapa. Tunakwenda tibu yani. Sasa ikabidi utunze hii.
Nitawatunzia jamaa. Wako kazi sio. Mkuu. Namba yako ulishasajili yeni kadi?
Eh?
Unayo?
Tayari.
Basi nitumie namba ambayo haina any card huko inakataa ukishatumia any card.
Moja.
Semaji anakusubiri hapa haraka haraka boss.
Sasa namtolea ticket. Hiyo tuliotoa hiyo ilikuwa ni ya kadi. Sasa hivi natoa sasa ya ticket ya.
Tumia haraka haraka.
Football match VIP hapa hii.
30.
30.
Kwa tiketi uzipata bila nini? Bila kadi.
Bila kadi eh. Kadi ndo tayari. Kwa shaka hii ni VIP nyingine. Bado moja sasa. Njoo wewe unaenda wapi tena?
Bila kadi upate.
Kadi inauzwa 1000, kadi zipo hapa za kutosha. Kadi inauzwa buku. Kwa hiyo wewe tiketi shilingi ngapi unakata?
Nataka tiketi tatu.
Ya shilingi ngapi? 13.
13.
Tafuta 3000 ongezea. Kwa vipi?
Semaji nasubiri hapa huyu jamaa nipe namba ya mwisho.
Leta 3000 upate kadi. Leta 3000 saa kadi shekhe.
Wewe hizo yenyewe nimeagizwa hii hapa.
Waambie 3000.
Waambie kuongezea utachukua 3000 yako kwao.
Oya we, njoo fanya tuondoke bana. Chukua hapa tuondoke.
Mwingine uko. Au mwenyekiti.
Hii hapa sasa shika kwanza wakati tunajadiliana. Pigie simu usiondoke hapa, tafuta 3000. Haya, bado huyu mmoja.
Bado mmoja anamalizia sema.
Niambie ndugu yangu.
Nataka uambie mashabiki wa Yanga ambao mpaka sasa hivi hawajaanza kwenye utaratibu wa tiketi.
Hatuwezi.
Yes, cha muhimu ni kuwasisitiza watu wawahi kununua tiketi zao mapema kwa sababu kwa capacity ya uwanja huu wa Amaan Stadium tuna uhakika kabisa. Ndio maana Zanzibar wameanza kuomba tukae mpaka chini kwa sababu ni mchezo mkubwa, mchezo wa kukimbilia mule.
kule kwenye round ya
Zanzibar ina watu waungwana, watakaa wote chini mule. Watu wanataka wa enjoy, unaelewa bwana? Kwa watu mapema. Hii hapa 15,000.
Alafu na 5,000 mbili.
5,000 mbili. Alafu kadi hela ya kadi ndio hii. Haya, kwa mrudishie bwana shilingi 1000. Anataka
15
15 moja.
15
Urusi hii hapa hii.
Na elfu ngapi?
Na 5,500 mbili. Buku hapo ya kadi.
Bado yake buku.
Namba 6 tayari sio?
Hiyo hiyo 15, unaiona hiyo?
Ushaiona.
Alafu unakoteza 5,000 mbili. Unaelewa? Moja. Mzigo hapo. Hapo fresh bwana. Safi eh? Bana, ongezeni mashine, ongezeni kadi.
Semaji mhudumie mama huyo.
Kama tunatoa watu elimu eh? Wape watu elimu vizuri.
Na kingine tuna jukwaa la nani la OBTV hapa shilingi 10,000.
Wewe elimu niachie mimi.
Semaji mhudumie mama wewe.
Unataka kukaa hapa mama?
Asante.
Unataka kukaa jukwaa lipi?
La Urusi.
Urusi ni jukwaa la kule, shilingi 15,000. Naam. 15,000 ule.
Toba, mbona ninafanya mambo meusi?
Nani wewe usirekodi bwana watu bwana.
Wewe mpe elimu, endelea kumpa elimu.
Kadi unayo?
Unataka ya bei gani?
Kadi unayo?
Ya bei gani?
15.
Mkatie semaji.
Tuongeze shilingi 1000.
Kadi unayo sasa? Ili sasa uingie uwanjani unatakiwa uwe na kadi.
Kuna kadi.
Umeona hii? Muulize huyo.
Ili jambo liwe lepesi hapo. Wakumbushe pia na kina mama. Waje uwanjani.
Waje mapema burudani.
Waje kwa wingi.
Pata burudani Jumamosi. Unataka uje wewe. Yaani in short, maana mechi ni saa 2:30 usiku. Si ndio bwana? Swala tunaisha ishaisha hapo. Umeelewa? Kwa hiyo wewe mama unakubaliana na mmeo kwamba siku hiyo chakula cha usiku ni Yanga. Yaani usipike, mtakuja kushibia hapa Amani.
Mtasubia uwanjani.
Umesikia mama? Jumamosi tukishamaliza kuswali insha. Tunaishi na nyumbani na baba si yupo? Mwambie usiku haupiki. Msosi ni Yanga. Mtakuja kushiba hapa.
Burudani.
Burudani inapatikana, mkitoka mmeshiba mmeenda kulala. Unacheka nini? Hamna kula Jumamosi wakati Yanga inacheza.
Swala nyingine fajiri.
Karibu mwalimu. Asalamu alaykum. Karibu sana.
Kiasi gani kiasi gani?
Tiketi za 5,000, jukwaa la saa 10,000, jukwaa la Orbit 15,000 Urusi, Wings shilingi 20,000, VIP shilingi 30,000. VIP. Safi. Kadi unayo ya N card? Basi kadi sasa inauzwa shilingi 1,000. Kwa maneno.
Malizana naye.
Lete hapa.
Malizana naye asemaje?
Lete hapa. Wewe unaonaje hapa?
Hiyo tayari moja kwa moja kwenye mfumo, haina haja ya kuisajili.
Hiyo tayari.
Ah, hii kadi tayari.
Yaani hiyo moja kwa moja hiyo.
Ah, usisajili tayari kumbe.
Sisi tunapiga picha.
Si moja kwa moja.
Uko vizuri. 30,000 eh? Sawa, mpe 4,000 change. Mpe 4,000 change. Bana, hii sasa chapu kwa haraka hii. Umeona vitu hivyo?
Hapo sawa.
Hii chapu kwa haraka mashine hii yule sijui ukoje yule. Mashine na maneno mengi.
SGR hiyo.
Umeona mashine?
Hiyo SGR ba.
Hii mashine ya Boka hii. Kadi tayari hiyo shehe ipo mjini hiyo. Hapo ni iena iena tu. Mahali mkaribu. Haya, jukwaa la VIP ni shilingi 30,000. Alafu majukwaa yale ya Wings pembeni ya VIP ni shilingi 20,000. Jukwaa la Urusi kule shilingi 15,000. Orbit huku 10,000, saa huku 5,000. Wapi? 20 Wings moja. Ah, kadi unayo? Kadi inauza shilingi 1,000. Kwa jumla ni shilingi 21,000. Sawa. Leta kadi. WhatsApp ipo shehe. Tuma message ya kawaida. Sometimes inaweza kasumbua. Shatuma kawaida. Nitakutafuta ndugu yangu.
Jambo lishakuwa rahisi.
Hii mashine ya kule ile sio ana shida gani yule mtoto?
Iko slow kama nini hiyo?
Unaona vitu hivi.
Chap.
Nikiweka hiyo.
Chap tunaondoka.
Bwana wewe. Wewe jao lala wapi wewe? Mbona mashine yako ndio kama inasumbua sumbua nzito. Unaona mashine hii? Ta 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 kiatu. Hapo tayari mzee wangu. Shilingi 20 hiyo ukija Jumamosi na kadi yako tu wana punch unaingia ndani.
Bwana mama bado pale, msikie changamoto yake.
Mama, tumekwamia wapi?
Kakwama kwenye kadi.
Kadi. Kadi na kulipia buku, lete nikusajilie hapa.
Haya, ile ilishaisha ile.
Basi 15,000
Wewe mwenyekiti nipo hapa.
Limeisha hilo, limeisha hilo.
imeisha hiyo. 15,000 hii hapa.
Ajiangalie burudani.
Burudani hii hapa buku.
Haya, basi mfanyie 15,000.
Wekea hapa. Ah, eti. 15 eh?
Yes.
Sawa mwana. Hey. Alinipigia leo. Nakuja shehe.
Halo.
Mwambie basi nimekutana na mwenyekiti hapa kalipia hiyo kadi hiyo.
Ngoma mchezo umeisha.
Mwenyekiti wa wasemaji
15,000 eh?
15,000.
Afrika nzima.
5 eh.
Basi nipigie kwa namba kutumia message. Ndiyo.
Tayari.
Sawa. Hii hapa hii.
Amsisitize mama lakini chakula cha usiku wapi?
Chakula cha usiku usipike mama. Mje mle Yanga hapa.
Tavimbiwa.
Kwenu si mlizaliwa wengi? Hiyo buku itatangulia mahali hiyo.
Wapo nani?
Buku nimewekeza hiyo.
Unamgeuka sasa.
Siku nikija akiniona akitaja mahali si milioni 2 nampunguza buku.
Unamgeuka sasa.
Unatoa buku.
Wila mechi.
Ali, fulana vipi?
Ndio mahali.
Mbona mjatuletea?
Anko vipi?
Zinakuja jezi kwa zimeisha.
Zinakuja saa ngapi?
Jezi tu hema.
Za Urusi 15,000.
Zinakuja kesho.
Kesho jezi zitakuwa hapa.
Zinakuja wapi?
Hapa Amani zitakuwepo zote hapa jezi.
Basi nikapata jezi kwa feki.
Tayari semaji.
Si fake tunamkimbiza mtu hapa.
Semaji mpatie 15,000 huyo.
Ala.
Ukipiga fake tunakuchapa.
Za 15,000 mbili.
Basi kama hivyo haya sawa.
Kadi anao sasa?
Basi tuongeze shilingi 1000 ili
Moja sina kadi.
Ongeza buku sasa.
upate.
Sasa mtu anakaa nyumbani mpaka saa hizi ya tiketi hana, baadaye hajalaumu watu.
Oh, sijui kuna foleni ndefu nje.
Tiketi tuna mapema. Yaani Yanga tiketi mapema kama hivi unaweza zako unachukua tiketi.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Vipi hali?
Tayari nishakupa nini kadi? Hivi tu ni elimu tu shehe. Watu sio kwamba hawana hizi bukubuku, ni elimu tu. Basi sawa baadaye shekhe. Shekhe.
Ali Kamwe.
Niambie mwalimu.
Bana, hebu tizame chumba changu kinasoma. Nimenunua Dar es Salaam. Sasa hii naona hii namba yenyewe, mimi mtu mzima macho yenyewe naona nasumbua.
Macho yenyewe mabovu.
Hebu nitizamie kwanza.
Sawa sawa wewe nenda kidogo kule mwisho. Verify kadi ya mzee hapa ipo? Kule mwisho nenda.
Naomba kuuliza.
Niambie mwalimu.
Hapa
Karibu karibu.
Muulize.
mmetumwa hapa.
Ndio.
Nataka tiketi za VIP kama tatu za shilingi 30,000 30,000 au vipi?
Ndio. Karibu umefika.
Sasa naona watu kama wana vitambulisho hapa.
Ah, sawa. Tiketi sio vitambulisho. Huu mfumo unatumia ni mfumo wa N-card ambao unapata kadi yao kama hii. Ndio inakuwezesha wewe kuingia uwanjani.
Humo ndani.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa kadi hii inauzwa shilingi 1000.
Ndio.
Kadi hii. Kama ulishawahi kuwa nayo kipindi kile unacheza mechi ya fainali hapa zile za CRDB, ukija na 30 unakata.
Ndio.
Lakini sasa hivi kadi hii inauzwa 1000 buku. Kwa hiyo ukinunua leo unaitunza.
Ndio.
Mechi yote ikija hapa yoyote ile, unatumia kadi yako unakuja buku tumii tena. Kwa hiyo leo katoe tiketi hizo tatu, inabidi uwe na shilingi 93,000.
93.
Kila kadi unanunua 1000 1000.
Sasa nishakuelewa. Sasa ndo nataka hizo za VIP tatu.
Karibu, lete mzigo huo.
Ya 15.
Za 5,000 5,000, lakini itabidi katika zile shilingi 3,000 uliniambia, itabidi lazima nirudi tena nyuma, nirudi tena mbele. Utanifahamu?
Sijakuelewa.
Yaani hapa nishachukua hizo tatu, si inakuwa shilingi ngapi?
Jumla inakuwa 90.
90. Na ngapi?
Unaongeza 3,000 inakuwa 93.
Kuna mbili nyingine zipo kwenye
Haya mwalimu sawa. Hiyo ngapi hiyo?
Hii kama 100,000.
Hiyo kama 100,000. Ah, lete.
Kwa hivyo hiyo laki tunarejesha
Mpe shilingi 7,000.
Ali.
shilingi 7,000.
Ali.
Ulikuwa unataka tiketi nyingine unataka?
Za 300 za shilingi 5,000 5,000 mbili, lakini itabidi ndo haitimii tena hapo, ndo isha cancel.
Ah, kwa
Unapata 5,000 moja.
ulikuwa unataka mbili.
5 moja. Ndio nilikuwa nataka mbili, itabidi kama nitapata hizo tatu kisha utanipa na 5,000 moja, hizo itabaki change yangu, nachukua nenda kuongeza tena nirudi tena.
Ndio itabaki shilingi elfu.
Ah, sasa wewe mimi nitakuongezea.
Haya.
Nitamuongezea ili apate zile mbili za
Utamwongezea hiyo, utamwongezea
Mbili zile za
5,000.
shilingi 5,000 sio?
Sasa hivi tumpe kwanza za shilingi ngapi?
tatu tatu zile shilingi
33,000.
Tatu tatu.
30,000.
33. Mashine iko wapi?
Shazima
Ali.
Wewe?
mashine ishaenda down ya? Ah, ipo
Down vipi?
Ipo, ilikuwa
bado, ipo.
Ah, sasa bidi ujiandae.
standby tu.
Kwa nini inaenda down? Chaji?
Nani tu muda ilikaa idle tu.
Muda imekaa.
Ah, ikizima mbele yangu hii ni bonge la kesi.
Inazima mwenyekiti umeshika.
Niko hapa shika wewe.
Mwalimu.
30 hiyo.
30 ya kwanza hii.
Bana, tangu umezungumza leo neno mwalimu sijalisikia.
Mwalimu eh? Nipo hapa teacher.
Umesahau.
Sio unaona elimu inatolewa hapa?
Ah, okay. Elimu kila mahali sasa hivi.
Elimu kila mahali bwana. Ah, tunakuja hapa 30 ya pili, si ndio shehe?
Ali.
Yes.
Yaani
Wewe mwalimu kwema?
hapo wewe nenda nayo tu hapo.
Lisa.
Yaani SGR hiyo haina haja kurudi hapo, nenda tu 33 nenda.
2 30 ya tatu.
Iweke tu hapo.
Hii bwana, hii kwani amumfundishi yule?
Unaiweka tu pale. Haina haja kurudi.
Kwa nini amumfundishi yule?
Mashine yake iwe kama hiyo.
Special dose
Bana, yuko hapa zungumza naye, sogea.
30 kitu. Bwana hii yenyewe safi. Sasa bwana bado imebakia shilingi ngapi? 7,000.
Sawa.
7,000.
Apate tiketi mbili, ibidi aongeze shilingi ngapi?
5,000.
Aongeze shilingi 5,000.
Kwa kadi mbili hizo.
3,000.
Amelipia 3,000, ikabakia shilingi 7,000.
Nabaki bado 3,000.
Inabidi aongeze 3,000 ifike 5,000 kwanza. Alafu aongeze 2,000. Kwa hiyo atakuwa aongeze 5,000.
Eh.
3.
Sawa.
Unamsaidia.
Huyu mwananchi.
Hela ndefu lakini nimetoa.
Katoa kabia laki hapa.
Umeona?
5,000 yake muongezee hiyo hapo.
Sawa.
Piga makofi basi tena.
Sawa. Makofi kwanza bwana.
Lete tumpe na hizo mbili sasa.
Sawa, za 5,000 5,000.
Huyo amefanyaje mpaka kapata hivyo?
5,000.
Muulize
Hawampongeze.
Muulize msemaji, muulize
Hawa
msemaji.
msemaji.
Huyu amenunua tiketi za VIP tatu.
Ameuza tena pale usikae foleni.
Yaani katoa 100,000.
leo tunataka nikuulize.
Sasa 100,000 kumuongezea 5,000.
Sio kitu.
Huyu mwananchi sio kitu.
Hapo mweke tu hapo.
Mimi nimenunua za 60 sasa hivi nakuja kuongeza
Hapo nauza eti.
Imeshatia redi.
nyingine.
Shadia rate.
Basi ndugu yangu mzigo wako.
Haya, wakubwa, asanteni bwana.
Haya, asante bwana.
Ali bana, kuna somo moja.
Hii hapa.
Somo moja sawa. Hii shilingi ngapi?
Hiyo natakiwa tiketi 4.
Shilingi ngapi hebu hesabu?
Umesikia? Somo lilo kuwepo, kuna watu game ya Azam na Yanga.
24. Sawa.
Sawa?
24.
Mohamed.
5,500 4.
Vipi unakuja?
Si ndio?
5 5 4.
Hey, niambie mali.
Game ya Yanga na Azam. Kuna watu walifanywa ada kwa hii.
Na hii mashine
walifanywa ada kwa hii. Yaani mtu ananunua.
Walifanywa hadaa. Yaani walihadaiwa.
Ananunua hii akaambiwa ndio tiketi. Kwa hiyo somo ulipitisha, ulipitisha hata kwenye redio.
Nakwambia hapa hapa na wewe kwa balozi mzuri. Watu wengi wanakosea unapokuja kununua hii hapa, si ndio bwana? Siku ya mechi. Siku ya mechi unakuja utana na mtu yuko nje hapa ana kadi. Unanunua anakupiga feki. Kadi uliona maafisa wanauza.
Sasa ndio maana nikakwambia kwamba hilo tangazo ulizungumze kwa sababu gani? Watu wamepigwa sana. Mtu kwa sababu mtu ajui. Akija hapa akienda anauziwa hichi, akishauziwa anajua kwamba tiketi tayari. Ushafahamu, anakwenda kulipa namba isomi.
Sasa nabii sasa na sisi tunanunua tuwaambie na wenzetu usinunue tiketi mkononi kwa mtu.
Mimi kwa sababu ndio kwenda narudi
tiketi mkononi kwa mtu, lakini wenyewe anakosa tu mahesabu.
Unapigwa tu Yaani matapeli na kazi zake nje hapa.
Pale bwana.
Sio. Lakini uje kununua kwa kiongozi.
Hali inatakiwa uizungumzie hiyo.
Haina shida hiyo.
Ile ilipigwa sana.
Watu wamepigwa sana.
Nipe 20,000 moja 10 10 2.
Ya mwisho, si ndio? Niambie ndugu yangu. Nasikia nimeitwa teacher. Nasikia? Sema teacher.
Anaitwa nani?
Teacher.
5,000. 5,000 ya mwisho hii hapa.
Sawa.
Sawa. Mimi nimeweza kiongozi hapa.
21 10 10 2.
21 10 10 2. Kadi unazo? Sasa bidi uwe na kadi. Kadi hizi kama mfano hapa bidi uwe na shilingi 3,000 ya kadi. Kadi moja 20 na hizi 10,000.
Muhimu kupata.
Hauna baya.
5,000 msetie 5,000
kupata.
Sio pesa.
Pesa si kitu.
Kwani huo mpira unachezwa lini?
Haijawahi jaa.
Likitokea la kutokea hatuna uhakika, lakini tayari tumekata. Kabisa. Kwa hiyo 3,000 usijali.
Hapo mweke tu hapo hapo mweke.
Huyu hapa mtafute.
5 ya pili.
Okay, hizi ngapi ngapi hizi?
5,000. Ah, shika.
20.
Kiongozi mmoja hapa. 5,000.
5,000.
10 10 2.
Niambie.
Kadi tatu.
Wanachama lini kadi?
Zipo? Goli wanachama wako wapi? Wale wa Kinet. Hii 5,000 ya tumaliza.
Ngapi unataka?
Mheshimiwa Katibu.
Wewe tumalize kwanza huyu hapa. Huyu bwana ngapi anataka?
Huyu 10 10 2.
Kwa hiyo 10,000 inabidi ujazie wewe huko. Mimi mwanachama huko.
10 10 2, ndio? 10 hiyo hapa. Chapu kwa haraka, si ndio? SGR. Hii mashine kama boka hii.
Sasa hizo usikate kama nani
Kama
cha kama hizo 10 10 zote pamoja.
Boka sasa hivi kaanza kufanya mazoezi ya kukimbia kiwanja cha Amani.
Naye semaji langu hapa.
Haya, iliyofuatia ya 21.
21.
Mambo yanaendaje? Njoo angalie burudani bana.
Leta kadi.
Unataka ngapi? Unataka kwenda kule?
Change yako hii hapa.
20 hii hapa.
Ndani sijui vipi mlango ule kule.
Change
Si hapa Yanga tu hapa. Sisi tuna jambo letu.
Sawa mali?
Poa poa.
Sawa hapo?
Hapo sawa.
Change sasa.
Change.
Mimi nachangia timu.
Unachangia timu?
Sasa mwenye timu
sio yako, mwenye timu nipo hapa. Mwenye timu nipo. Hii sasa tutachangia na wengine. Unajua Mungu huyu, Mungu huyu. Ukitoa unapewa. Unaelewa? Ukitoa unapewa. Nimetoa tiketi nimewanunulia.
Unapewa. Ongezea hapa, mimi nataka ya 20,000.
Nataka tiketi za shilingi ngapi?
Nataka 20,000.
Unaokota hapa hapa.
Hapa ni nishamwambia. Akaniambia nakalia kwa hali hapa.
5,000 nani sasa? Bana huyu binadamu huyu. Lakini nishatoa watu wengi hapa.
Hamna, mimi mwanachama. Sasa lazima nimepungukiwa, lazima nikwambie. Sasa nikamwambia nani? Na mwenyekiti wewe upo?
Mwenyekiti. Naam naam.
Au unakosea bwana?
Moja nyingine.
Fine.
10,000 nawe. Ya ongeze tu hapa teni moja nataka 20,000.
Kwa kadi hapa tunazo sisi na hizo anazokuja nazo ni na nani?
Hizi hapa. Ndio huyu.
Ndio.
5,000 moja huyu.
5,000 moja.
Huyu pia na kadi eh.
Kadi una?
Unampa mashine nyingine.
Kadi inauzwa 1,000. Kata.
Tutachukua betri yake tu.
Mpe 5,000 buku anayo.
Betri tu. Okay.
5,000.
Sawa.
Hii mashine kama boka rafiki yangu.
Haya. Poa.
Ile mashine ya kule sijui.
Haya.
Mwenyekiti Asante.
mbili hizi. Za Wings.
Okay.
Wings 20,000 mbili eh.
Na kadi.
Na kadi.
Unaondoka?
Niondoke wapi baba? Hapa siondoki. Kwanza mwenyewe nimekumisi sijakuona toka umekuja. Nimebana na majukumu huko. Alafu niondoke tena?
Umeniona.
Naondokaje? Hela yangu
Bwana Diego anacheka sana.
Diego si unajua mnafiki huyu.
Atakokota hapa.
Bwana nimepewa tu kaiona. Hapo hapo.
Diego Mswahili huyu. Huyu Mswahili huyu. Kama mzee Saidi huyu.
Mashine, ongeza mashine, sio ongeza mashine. Inakuja. Ongeza mashine, watu wanataka tiketi hawa. 5,000. Ah. Mzigo wapo. Ehe, ndugu yangu, wewe unataka ngapi?
Nataka 20,000. 10,000 ongeza wewe.
Hii nikuongezee 10,000 na ya kadi.
Kadi si ndio hii?
Kwa mimi nikuongezee 10,000.
10 hapo.
Ah bwana, huo sio uyanga. Uyanga gani wewe 10,000?
Au nataka nije na kadi kesho nikuonyeshe bana mwanachama umeniona? Kadi yangu hii hapa.
10,000 ndugu yangu. Mimi hapa naongezea tu buku za kadi 10,000.
Mambo gani haya bwana?
Kwani wewe ukikaa jukwaa la 10,000 unapata shida gani?
Astaki.
Wewe unataka upate Yanga Raha za Yanga.
kule kuna joto. Kule kuna joto. Mimi nataka Mimi nataka yani nikikaa niona kuona wewe huyu hapa huyu.
uwanja hamna wenyewe.
Huyu hapa huyu.
Nenda dada pale umeona ndio PA wangu kachukua 10,000 pale.
Nikachukua huko.
Tajiri.
Mshika. Huyu hawezi
Umerusha mzigo.
Muongeze 10,000.
Ratiba inakuwa.
Ratiba ya tiketi, ratiba ya mechi. Basi na sina na mimi.
Ana 10,000 jukwaa.
Yeye anasema hana.
Kama jukwaa la 10,000.
Kuna 15.
Tiketi bana kuna 5,000, kuna 10,000. Wewe kata wewe shilingi ngapi unayo?
Anachukua hii.
Ngoja kwanza. Kwani sina hela?
Goli kifungwa.
Kweli?
Gongeana pale.
Wewe unachukua hii 10,000. Kadi si unayo hii.
10,000 sitaki bana. 10,000 sitaki. Alie. Alie. Aongeza hii hapa.
Ongeza 6,000. Hapo sasa sawa, nipe mkono.
Au nami niongezee.
Ah, unaona sasa? Huyu kidogo kajitutumua. 6,000 kwa muongeza shilingi ngapi? 4,000.
Lakini jamaa sasa aliongeza
Ah, hapana.
Kule upande ule.
Baba unaona ninavyoungaunga?
4,000.
Unaona ninavyoungaunga?
Hapa. Bwana chukua.
Yaani mpaka mwenyekiti ananisema.
4,000. Basi watu kama hawa sasa. Dube akose goli. Watu kama hawa Dube akose goli. Umetumia hela zangu kumbe hela zetu.
Bwana Kamwe,
Yaani nitakuangalia.